Naam, so dakta mpenzi mtazamaji, kutoka kaunti ya Mombasa tumeweza kuandamana na shirika la SHOSAHA. Kikubwa zaidi ni kuweza kufuatilia ni shughuli gani ambayo siku ya leo wanaifanya nyanjani. Tutakuwa tukisemezana na wadau tofauti tofauti, ikiwemo yule mkurugenzi mtendaji wa shirika la SHOSAHA pamoja na wadau tofauti tofauti kutoka mashirika mengine tofauti tofauti, na kuweza pia kukuletea picha angavu ambazo utakuwa unazitazama na kuweza kuangalia, je, ni kipi ambacho kinafanyika, wamedhamiria nini mpaka kuweza kuifikia hatua hii, na mpango wa SHOSAHA siku zijazo ni upi? Andamana nami kuanzia sasa hadi pale ambapo tutakuwa nakuletea mazungumzo ama mdahalo na kuhusu zaidi.
Hii utamaduni tumekuwa tukifanya miaka 4 sahii na tunaifanya kila mwaka mwezi wa tatu, lazima tutembelee ma orphanage mahali kuna watoto mayatima, na tumeungana na shirika inaitwa Wendaste Usta Elvis. Hii ni shirika inayotoka eneo la Germany. Okay, si ice cream peke yake ndo tuna deal nayo kwa orphanage. Leo ni special day ya ice cream. Tunapeana manguo pia, na pia ikifika wakati wa back to school huwa tunapeana items za education kama vitabu, storybooks, viatu, bag za shule, kila kitu yenye hao watoto wanahitaji, na especially tuna deal na needy kids, wale watoto wasiojiweza ndio tuna deal nayo katika shirika letu. Na leo hii nimeweza kuungana na RAP. RAP ni ile shirika ina deal na watoto mambo na adolescents. So katika shirika lao huwa wanapeana wasichana sanitary towels washable. So tukiwa hapa siku ya leo niliweza kuungana nao kwa sababu hapa Lady of Mercy kuna watoto wasichana, na pia unakuta venye wako kwa orphanage, mama kumanage kununua hizo towels kila mara inampatia gharama. So wakipata hii washable, hii ni kitu yenye mtoto anatumia kila mara na hata tupa, na pia katika community yetu itasaidia upande wa usafi, kwa sababu unakuta kitu kama hii hata tupa nje ikaleta taka ikaleta masiweji. Yes. So nimeshukuru sana shirika la RAP kwa kutushika mkono pia siku ya leo na kuweza kuungana na sisi na kupatia hao wasichana wetu pia sanitary towels. Sasa hii mwaka tumeselect kama orphanage kama tatu, tunapeana Lady of Mercy, nyingine pia iko Likoni inaitwa Jicho la Huruma, then tuko na nyingine pia Malindi. So hii mwezi tumeselect ya kupeana ice cream. Next month tunapeana manguo, tunapeana cloth donations kwa wale watoto pia wasiojiweza, not only in orphanage but pia katika kule kwetu mtaani tuko na watoto mayatima wasiojiweza. So asa atupeani tu ice cream peke yake. Kila mwezi tuko na activity tofauti tofauti yenye tunafanya, na pia tunazidi kuomba shirika zingine kama wanaweza ungana na sisi pia ni jambo nzuri sana. Na pia umeona hapo nyuma tuko na watoto pia tunafundisha mambo ya hairdressing skills. Ha? Wale watoto ni most of them ni watoto wa single mothers, na pia tuliweza kushirikiana na shirika moja inaitwa Crew. Crew pia wameweza kutuletea wanafunzi ambao tuko nao pale katika hiyo hairdressing yetu, na pia tunaweza kuwapatia ujuzi ya mkono. Yes. Yeah.
Kwa majina naitwa Benson Juma, natoka katika shirika la RAP CBO, na sisi kama RAP, RAP in full inamaanisha Women Reducing Adolescent Pregnancy. So we are here today kama tumekuja kupartner na SHOSAHA ambapo leo ilikuwa ni siku ya ice cream day, na sisi tukaona pia to step in at least tulete sanitary towels kuja at least kuhype the girls, kuwaonyesha pia at least they value in the society.
Naam, so dakta mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ikiwa ni siku ya kipekee zaidi, siku ambayo imeweza kupatiwa jina la siku ya ice cream ama siku ambayo utakuwa unaipatia jina jinsi ambavyo unapenda, na siku ya leo ikiwa tumeweza kuingia nyanjani na mashinani kuweza kufuatilia shughuli kwa ukaribu zaidi, shughuli ambayo inafanyika katika kaunti ya Mombasa, hasa eneo la Mikindani, ikiwa imedhamiria pakubwa kutagusana na kutangamana na jamii moja kwa moja, na tumekuwa hapa kuhakikisha kuwa kwa njia moja ama nyingine tunakuletea picha hizi angavu kwa njia mubashara zaidi. Nimekuwa wako Andala Francis Dennis, tukutane sana wakati mwingine tunapozidi kuwa nyanjani kukusanyia taarifa zinazokuhusu.